Bwana mwanamuziki Diamondplatnumz Simba kutokea pale maandishi matatu WCB na CEO wa Wasafi Record Label, as we know, huwa always kwenye kitu anachokifanya ni mtu wa kuinvest. Kama tunafahamu kwenye usafiri ameinvest pesa nyingi sana, magari mengi anayo, lakini pia miongoni mwa magari yake lipo gari ambalo thamani yake ni 1.2 billions. Apart from that, Diamondplatnumz pia amekuwa ni mtu ambaye ana invest hata kwenye muonekano wake. You feel me? Shingoni amening'iniza vieni vyenye thamani kubwa, yeah, lakini pia hata mikononi nguo anazovaa zinakuwa na thamani kubwa always all day, na ndio maana kila jambo ambalo analifanya lina worth pesa nyingi sana. Hiyo ndo sababu ya pekee ambayo Diamondplatnumz kama humwezi kumuona kwenye jukwaa ambalo hajakunja mkwanja mrefu, kwa sababu hata muonekano wake tu huwa ana invest pesa nyingi sana. Sasa ameshare na sisi picha mpya au muonekano wake mpya ambao amerudisha design za rasta pale kichwani, zile ambazo walikuwa nazo mwanzo watu wakahusianisha na Saki wa Tandale, ameachana nazo. This time around amerudi na nyingine ambazo design kama washikaji zangu wa Migos pale, kimcheki vizuri kama anafanana nao. So kwenye picha ambazo ameshare round hii amevaa kiatu ambacho kina worth pesa nyingi sana. Yeah, amevaa kiatu kinaitwa Balenciaga Trooper ambacho hicho kiatu kibongobongo kina worth zaidi ya shilingi milioni 2. You feel me? Sasa Diamondplatnumz ameweka milioni 2 mguuni. Kibongobongo sio yeye peke yake ambao wana invest kwenye muonekano. Tunamuona hata Juma Jux vitu anavyovaa ni original, though hashare na sisi how much is it, but ni vitu original, so we all know vitu original kutoka mbele ambavyo vinaagizwa ni kiasi gani. Lakini pia Vanny Boy ni miongoni mwa watu ambao pia wanavaa vitu vya pesa nyingi. Kama unakumbuka kati na shoot video yeye na Diamond ngoma ya Tetema, kuna t-shirt alivaa pale ilitoka Marekani, zilikuwa ni t-shirt mbili tu. You feel me? Ni Gucci actually, mbili tu alipata yeye na mtu mwingine ambaye alioda wakati huo. So design kama sio Diamondplatnumz peke yake anawekeza kwenye muonekano. Wewe kama una mtu mwingine, msanii mwingine unamfahamu ambaye anawekeza sana kwenye muonekano wake, share na sisi kupitia Instagram page yetu pale @lokoma_, lakini pia YouTube channel yetu Lokoma TV.